Nikualike tena mpenzi mtazamaji wetu katika kipindi kipendacho cha RUWASA Maji Bombani. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuona hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama vijijini katika mkoa wa Ruvuma. Hii leo mpenzi mtazamaji wetu tutakuwa mkoa wa Njombe ili tuweze kujionea huduma ya maji ilivyo mkoani hapo. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, mkoa huu wa Njombe una wakazi zaidi ya 702,097. Una jumla ya wilaya sita ambazo ni wilaya ya Ludewa, wilaya ya Njombe mjini, wilaya ya Makambako, wilaya ya Makete, wilaya ya Wanging'ombe na wilaya ya Njombe. Shughuli kuu za kiuchumi ni kilimo cha biashara na chakula, uchimbaji wa madini na utalii, hasa kwenye eneo la Kitulo ambapo kuna ndege wanaosafiri kutoka Australia na kuja nchini kwenye msimu wa baridi na kuondoka mara baada ya msimu wa baridi kuisha. Mkoa huu pia una vyanzo vingi vya maji, hasa maporomoko, lakini cha kustaajabisha, wakazi wengi wa mkoa huu walikuwa hawana uhakika wa kupata huduma ya maji safi na salama. Hali hii inapelekea wananchi wengi kuacha shughuli nyingi za uzalishaji na kuanza kutafuta huduma ya maji safi na salama kwa umbali mrefu. Tuanze kwa kumsikiliza mkuu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Mhandisi Marwa Rubirya, akielezea namna RUWASA walivyoukomboa mkoa wa Njombe katika upatikanaji wa maji vijijini.
Miradi yote ambayo imetekelezwa na RUWASA, ukitizama hapa mkoani zaidi ya miradi 38 ilirithiwa na RUWASA kutoka mamlaka zilizokuwa zinahudumia kule nyuma. Miradi hiyo yote imekamilika na inatoa maji, inahudumia wananchi. Lakini kuna miradi zaidi ya 14 ambayo imekamilika. Na sasa hivi kuna miradi mingine karibu 50 ambayo wanaendelea kuisimamia. Mimi nasema kuwa kukamilika kwa miradi hii kutasaidia sana kuimarisha huduma ya upatikanaji wa maji. Sasa hivi tuko kwenye asilimia 73, lakini ni kweli kuwa miradi hiyo itakapokuwa imekamilika, upatikanaji wa maji utakwenda mpaka asilimia zaidi ya 80, ambayo kwa kweli ni hatua kubwa sana katika jitihada za serikali za kumtua mama ndoo kichwani.
Mheshimiwa Mhandisi Rubirya anaendelea kutaja baadhi ya miradi inayotekelezwa na RUWASA.
Kule Ludewa tunao mradi wa Komang'ombe kwenda Kemilembe umekamilika, unatoa huduma ya maji. Ukienda Makete kule kuna mradi wa Tandala, Lupalilo, kuna mradi wa Kisinga, Igumbilo, yote ile imekamilika na inatoa maji. Ukienda Wanging'ombe, mradi wa Igosi umekamilika, wananchi wanapata maji. Kwa hiyo niseme ni miradi mingi ambayo imekamilika na kwa kweli tunaona matunda yake. Ukienda Njombe huko kuna sehemu ya Kidegembe kule kuna mradi mkubwa sana umekamilika, nao tayari unatoa maji kwa wananchi. Lugenge, Kisilo mpaka Utalingolo mradi umekamilika. Kwa hiyo mimi niseme kwa ujumla kazi inayofanywa na RUWASA ni kubwa, na mimi niwatie moyo. Bado ni wakala mchanga, lakini wakala ambaye kwa kweli ameonyesha kuwa ana matumaini makubwa sana kwa wananchi kwa utendaji wao na hasa kwa muda ambao uko mbele yetu.
Meneja wa RUWASA mkoa wa Njombe, Mhandisi Sadik Chaka, naye anaelezea hali ilivyokuwa hapo awali kulinganisha na sasa mara baada ya kuanzishwa kwa RUWASA.
Kabla ya kuanza kwa RUWASA Julai 1, 2019, hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa ni wastani wa asilimia 68, ambayo ni hali ya upatikanaji wa kawaida. Baada ya RUWASA kuanza mpaka sasa imewezesha kufikisha asilimia 73, ambayo ni ongezeko la asilimia 5. Katika mkoa wa Njombe, miradi iliyorithiwa kutoka halmashauri za wilaya ambazo zipo 6 ni miradi 28, na kati ya miradi hiyo kwa sasa RUWASA imewezesha miradi 14 kukamilika na kuanza kutoa huduma, na miradi iliyobaki ambayo ni 14 itakamilika kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Miradi hiyo ambayo tumerithi kutoka mamlaka za serikali za mitaa pamoja na miradi ambayo imeanzishwa na RUWASA, yote kwa pamoja ikikamilika itatufikisha asilimia 84.4.
Mhandisi Sadik Chaka anaelezea malengo waliojiwekea ili kuweza kuwafikishia wananchi wengi huduma ya maji safi na salama.
Kwa hapa Njombe tumejipanga kufikia Disemba 2021 Tutakuwa na asilimia 84.4. Kwa hiyo asilimia 85 tutaifikia katika mwaka 2022, na kufikia mwaka 2025 asilimia ya upatikanaji maji itakuwa ni zaidi ya 90, itakuwa iko kwenye asilimia 95 kwa mkoa wa Njombe.
Mpenzi mtazamaji wetu, na sasa tuelekee wilaya ya Wanging'ombe. Wilaya ya Wanging'ombe ni wilaya iliyokuwa na uhaba mkubwa sana wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Lakini jambo la kutia moyo na kufurahisha, hivi sasa wakazi wengi wa wilaya hii wanapata huduma ya maji safi na salama. Hapa meneja wa RUWASA wilaya ya Wanging'ombe, Mhandisi Charles Mengo, anaelezea miradi wanayotekeleza kwa sasa.
Hapa tulipo tu katika kijiji cha Igosi, ni miongoni mwa vijiji vya wilaya ya Wanging'ombe, na nyuma yangu ni sehemu ya mradi wa maji unaohudumia kijiji cha Igosi, na ni miongoni mwa miradi ambayo tunaihudumia kama RUWASA, na ni moja ya miradi ambayo tulipokea toka kwenye halmashauri. Mradi huu ulikuwa unahusisha ukarabati wa miundombinu ikiwamo bomba kuu kwa takriban kilomita 12, lakini pia ukarabati wa matenki haya mawili pamoja na ujenzi wa vituo. Tumeongeza vituo vitano kwa ajili ya uchotaji wa maji. Kabla ya RUWASA kuanzishwa, wakati tunapokea miradi hii, upatikanaji wa maji ulikuwa asilimia 71, na miradi tulioipokea ilikuwa mitatu, miwili imekamilika, mmoja uko kwenye hatua za utekelezaji. Lakini pia kwa fedha ambazo tunazipokea kwa kupitia wafadhili mbalimbali ikiwepo serikali ya Tanzania kupitia mfuko wa maji pamoja na ile programu ya Payment by Results, iko miradi ambayo tulianzisha kama RUWASA kwa takriban miradi 10, na mpaka sasa miradi 6 imekamilika, minne iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Asilimia ya upatikanaji wa maji katika wilaya imepanda kutoka asilimia 71 mpaka asilimia 76, na tunatarajia sasa baada ya miradi hii kukamilika upatikanaji wa maji kwa maeneo ya vijijini utafikia asilimia 80, na malengo yetu kufikia mwaka 2025, kwa maana ya miaka 4 kutoka sasa, tuwe tumefikia zaidi ya asilimia 90.
Kijiji cha Igosi ni mojawapo ya kijiji kilichokuwa na usugu wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Miongoni mwa sehemu zilizokuwa na adha ni zahanati ya Igosi. Hapa muuguzi wa zahanati hiyo anaelezea zaidi.
Kabla ya huu mradi wa maji kufika, tulikuwa tuna changamoto kubwa sana, kwa sababu kwa mfano mama akija kujifungua hapa, tulikuwa tunalazimika kuwaomba wale ndugu wanaowasindikiza wakatutafutie maji walete hapa kwa ajili ya usafi wa mama mwenyewe pamoja na vifaa tutakavyovitumia pamoja na mazingira ya humu ndani. Lakini baada ya huu mradi kufika, kwa kweli mambo yamekuwa ni mazuri, maji hapa masaa 24 yanapatikana, hatuna shida yoyote ya maji. Na tumepunguza ile adha ya ndugu wanaokuja kuleta wagonjwa hapa kwenda kutafuta maji. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru RUWASA kwa kutusaidia maji na pia na serikali kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya maji. Hapa maji tunapata muda wote, hatuna adha ya maji. Sasa hivi kwa kweli tunapata raha, kwa sababu tulikuwa tunapata changamoto kubwa. Hata sisi wenyewe watumishi, unakuwa kazini lakini bado unafikiria nikitoka hapa maji naenda kupata wapi? Kwa hiyo muda mwingi tulikuwa tunapoteza kwa ajili ya kwenda kutafuta maji sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi tunawashukuru sana na tunaomba waendelee kutushika mkono.
Wakazi wa kijiji cha Igosi nao walikuwa na yao ya kuelezea.
Kabla ya huu mradi haujakarabatiwa na RUWASA, tulio wengi tulikuwa tunapata maji mtoni. Na kwa mfano tuchukulie kipindi cha kiangazi, tulikuwa tunahangaika sana maji. Kuna sehemu nyingine tulikuwa tupati maji. Kwa hiyo tulio wengi tulikuwa tunapata maji mtoni kwenye visima tiririka. Tunamshukuru Mungu, baada ya ukarabati huu maji tunapata, ingawa changamoto zipo, lakini maji tunapata.
Kwa kweli kwa sasa, kwa mfano mwaka huu naweza nikasema tujapata kabisa changamoto ya maji tangu Januari. Tofauti na mwaka jana huko nyuma maji yalikuwa yanakatika hata miezi miwili. Ni mfano mzuri mwaka jana tu kiangazi kama miezi miwili hivi tumehangaika kupata maji mtoni, lakini mwaka huu niseme ni tangu tunaanza mwaka vituo vingi hajakatika maji. Kwa kweli tunawashukuru sana watu wa RUWASA pamoja na serikali kutuona, hasa wa wilaya ya Wanging'ombe, Kutuletea mradi huu, kutukarabatia tenki pale, lakini pia maji yanapatikana tuseme ni masaa 24.
Wananchi wanashukuru kwa kukarabati mradi huu kwa sasa, japo haujatengamaa sana, lakini sasa wananchi wanapata maji kwa ukaribu, tofauti na nyuma. Tulikuwa na mradi ambao ulikuwepo ambao ulikuwa ni changamoto kutokana na idadi ya wananchi. Wananchi walikuwa wanashuka kuchota maji mtoni huko kilomita karibu 3 kwenda kufuata. Ukiangalia eneo la kijiji chetu hapa ni mwinuko. Kwa hiyo kushuka mpaka kwenda kufuata maji tiririka mtoni ni mbali. Lakini kwa sasa wanapata huduma karibu.
Mtazamaji, na sasa tuelekee wilaya ya Makete. Wilaya ya Makete ni wilaya iliyokuwa haina uhakika wa huduma ya maji safi na salama licha ya vyanzo vingi vya maji kupatikana wilayani humo. Meneja wa RUWASA wilaya ya Makete, Mhandisi Innocent Liamuya, anaelezea namna walivyoweza kuongeza idadi ya upatikanaji wa maji safi na salama wilayani Makete.
Wakati RUWASA inaanza, watu 66,126 walikuwa wanapata huduma ya maji safi na salama. Mpaka mwaka jana Disemba 2020, RUWASA iliweza kuongeza coverage ya kutoa huduma kwa asilimia 19.1 mpaka kufika asilimia 88.4, kiwango ambacho tumekifikia baada ya kukamilisha miradi mitano tuliyoirithi kutoka halmashauri na miradi ya ukarabati na extension ya PBR 3 na PBR 4 ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo mpaka sasa inafanya jumla ya watu 88,559 kuwa wanapata huduma ya maji safi na salama vijijini, tukiwa katika target ambayo kimsingi 2025 tutakiwa tuifikie. Kwa upande wa wilaya Makete tuna hali nzuri, tayari tumeshafika katika kiwango kizuri, lakini bado tunaendelea. Miradi ambayo tumeirithi kutoka halmashauri ilikuwa ni mitano, na miradi hiyo mpaka sasa hivi yote ipo katika hatua za ukamilishaji na mingine imekamilika kabisa, na yote mitano inahudumia wananchi. Wananchi wapata huduma ya maji safi na salama. Naweza kuitaja haraka haraka: mradi wa maji kijiji cha Igumbilo, watu zaidi ya 820 wanapata huduma. Mradi wa maji kijiji cha Igolwa, watu zaidi ya 1236 wanapata huduma. Mradi wa maji Tandala huu ambapo tupo hapa, watu zaidi ya 2936 wanapata huduma. Mradi wa maji Lupalilo, watu zaidi ya 1240 wanapata huduma, na mradi wa maji Kisinga, watu jumla ya 1430 wanapata huduma ya maji safi na salama. Hii miradi yote RUWASA tuliirithi, na kipindi tunaingia ilikuwa chini ya asilimia 50 ya utekelezaji wake, lakini tangu tumeingia wakandarasi tumewasimamia vizuri na wao wamekuwa na moyo wa kuonyesha ushirikiano. Kwa hiyo miradi hii imekamilika vizuri kama mnavyoona na wananchi wanapata huduma.
Ni malengo gani RUWASA wilaya Makete wamejiwekea?
Tunatarajia mpaka Disemba mwaka huu tuwe tumeongeza coverage. Tuna maeneo ambayo kimsingi tume design na tumeshapata fedha za kuanzia. Mradi wa maji Lupila na mradi wa maji Ilolo Bulongwa tumeshaanza, tunafanya kwa force account. Tukiweza kukamilisha miradi hiyo, tuna uhakika wa kufika asilimia 90 ya huduma. Lakini mpaka 2025 Mungu akitujalia, tuna uhakika wa kufika zaidi ya asilimia 95, kwa sababu kuna miradi ambayo tumeidesign kama RUWASA. Ukiacha hii ya Lupila na Ilolo Bulongwa, ipo miradi mingine ambayo vitabu vyake tumeshavipeleka wizarani. Mradi wa maji wa kijiji cha Uganga, mradi wa maji wa Mariwa Ikete, mradi wa maji wa Kidope Madiani, mradi wa maji wa Usalimwani Mfumbi ikiunganika na hiyo. Kwa hiyo tuna miradi jumla ya 6 ambayo RUWASA tayari tumeshaisanifu na maandiko yake yako wizarani, tunasubiri mgao wa fedha ili tuanze kuitekeleza.
Mpenzi mtazamaji, hebu tupate shuhuda mbalimbali kutoka kwa wakazi wa Makete juu ya huduma ya maji safi na salama wanayoipata kwa sasa kulinganisha na hapo awali.
Kabla ya mradi kuanza, wananchi walikuwa wanapata tabu kwa sababu walikuwa wanatumia maji ya mitoni huko ambayo hayana ubora zaidi, na walikuwa wanapata tabu sana kuchota kwenye vijiji jirani, wananunua kwa bei kubwa na kusafirisha huku kwa bei kubwa. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusogezea karibu huduma ya mradi wa maji katika kijiji chetu.
Na tunashukuru mpaka sasa yameanza kutoka na wananchi wanafurahia huduma hii.
Kifupi tulikuwa tunafata maji kwenye vitongoji vya wenzetu huko, lakini utakapofika kule unakuta foleni ni kubwa. Unaweza ukaamka asubuhi na mapema hata saa 12 ukarudi nyumbani na maji saa 2 hadi saa 3. Utakapofika pale foleni, muda mwingine wadudu wamechepusha maji, mtakapofika pale maji hayatoki, mnaanza kuziba zile njia walizochepusha maji. Mzibe yale maji tayari yanakuwa yameshachafuka. Msubiri yale maji yajichuje, yaanze kutoka masafi, ndipo mkinge mrudi nyumbani na maji. Na muda mwingine umetoka shambani, umefika kwa kuchelewa. Yaani unaweza ukaenda saa 10 ya jioni ile mtoni huko. Utakavyofika maji foleni kubwa, utarudi nyumbani saa 2, saa 3 ya usiku. Watoto utashindwa kuogesha kwa muda mwafaka, chakula utashindwa kuandaa kwa muda mwafaka. Na muda mwingine unaweza ukakuta kwa sababu maji kwenye kitongoji chetu hayapo, tunategemea kwenye vitongoji vya jirani. Wana labda walipiga baragumu kwa ajili ya kwenda kusafisha, hukusikia, hukwenda kusafisha. Utakapoenda na ndoo yako unazuiliwa usichote yale maji mpaka wakinge wao. Baadaye watakapokuonea huruma ndo utakinga yale maji urudi nyumbani. Lakini kwa saizi tunaishukuru serikali imetuletea maji jirani, huduma zote tunazipata za maji, hatuna changamoto nyingine yoyote. Tumejua saizi na kuoga na kufua. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunajitwisha nguo kwenda porini kufua, lakini kwa saizi unakinga maji yako, unafika nyumbani unafua, nguo zako zinakuwa safi.
Kweli maji tulikuwa tunapata shida. Nakumbuka mimi nilivyojifungua, nilijifungua kipindi kama cha muda mbovu ambao ni maji ni shida. Kwa hiyo nilivyojifungua mamangu akawa anaenda anachota maji, mimi nakaa nyumbani, muda mwingine anachelewa. Kwa hiyo nasubiria mpaka arudi na maji apike, ndo nipate na mimi kunawa. Kwa hiyo tulihangaika sana. Ule muda wakati nimemaliza sasa kukaa mle kwenye ufyele, natoka na mtoto mgongoni mpaka bombani kwenye maji kule chini kule mtoni. Kwa hiyo ukirudi unakuwa umechelewa na mtoto mgongoni, umetoka kwenye ufyele umechoka. Unakaa kidogo unafua nguo, maji yale unatumia kwa kubania ni kidogo sana, yalikuwa machache. Kwa hiyo unatumia kidogo kwa kubania bania hivyo hivyo, ufue, uoge. Yeye akirudi jioni aanze kwenda kuchota tena mtoni, ametoka shambani, muda unakuwa mbovu. Kwa hiyo nilipata shida sana. Asante, tunaishukuru serikali kwa sasa imetuweka pazuri. Tunavaa, tunaoga vizuri na watoto tunanawisha, kunywa maji kwa raha na maji yanakuwa masafi.
Kwa kweli ukizungumzia kwa habari ya maji kwa hapa Lupalilo tumepata shida sana, kwa sababu ni muda mrefu. Mimi nakumbuka tangu miaka ya 80 tukiwa tunasoma shule, maji yalikuwa ni adimu sana kupatikana, kwa sababu maji kwa muda mrefu sana tumekuwa watu wa kupata visimani na kwenye vyanzo vidogo vidogo vya maji ambavyo muda mwingine vimekuwa havina ubora au usalama wa maji yenyewe ambayo wananchi tulikuwa tunayatumia. Tunashukuru kwa serikali kutuletea maji na tunashukuru usimamizi wa RUWASA kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana. Kwa kweli tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi ambao sasa hivi tunaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu maji tumeyapata na maji yanatoka vizuri kabisa. Kwa hiyo karibia kila sehemu na kila kitongoji kinapata maji vizuri bila mashaka yoyote.
Mtazamaji, bado unaendelea kutazama makala hii maalum ya RUWASA Maji Bombani, na sasa tuelekee wilaya ya Njombe. Wilaya ya Njombe ni wilaya nyingine iliyokuwa haina hali nzuri ya kuridhisha kwenye sekta ya maji, lakini mara baada ya RUWASA kuanza utekelezaji wake wilayani humo, wananchi kwa sasa wameanza kupata ahueni, kwani walikuwa wanafuata huduma ya maji umbali mrefu sana kulinganisha na sasa. Hapa meneja wa RUWASA wilaya ya Njombe, Mhandisi Elikalia Edward Malisa, anaelezea mategemeo walionayo kuelekea mwaka 2025 ambapo ilani ya Chama cha Mapinduzi imewataka kufikisha huduma ya maji safi na salama kwa asilimia 85 maeneo ya vijijini.
Tulipokea miradi ya aina mbili. Kuna hii ya tunasema ni ya fedha za mifuko, lakini kuna ile ya matokeo kwa ile PBR. Kwa PBR ilikuwa ni miradi 7 na hii miradi mikubwa ilikuwa 13. Mipango yetu ambayo tunaitekeleza sasa hivi ni kwamba ifikapo 2025 tutakuwa tumezidi ile asilimia 85 ya kutoa huduma kwa wananchi, ile asilimia ya utoaji huduma. Jambo linalonifanya niamini hivyo ni miradi tulionayo na kasi ya miradi ambayo tunaitekeleza.
Kijiji cha Ikando ni mojawapo ya vijiji vinavyonufaika na hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa sasa. Wakazi wa kijiji hiki walikuwa wanatafuta maji kwa umbali mrefu, tena maji yasiyokuwa salama.
Kabla ya huu mradi tulikuwa tunapata maji kutoka visimani mtoni na visima ambavyo ni vichache, baadhi ya watu wameenda wanachimba kwenye nyumba zao. Kwa hiyo tulikuwa tunapata huko. Kwa kweli tunaushukuru mradi wa RUWASA kutuletea haya maji, yametupunguzia baadhi ya mambo. Badala ya kupoteza muda kwa ajili ya kufata maji mtoni, basi tunakuwa tunapata maji mapema na tunawahi kwenye shughuli zingine.
Kimsingi kabla ya huu mradi wananchi walikuwa wanapata tabu sana, walikuwa wanachota maji mtoni na wengine walijitahidi kuchimba visima ambavyo sio sahihi, ni hatarishi sana kwa watoto. Kwa hiyo walikuwa wanaenda muda mrefu sana kule chini wanachota maji, wanatumia muda mrefu, kazi zenyewe walikuwa wanashindwa hata kuzifanya kwa sababu wanachukua muda mrefu kuchota maji. Kabla ya huu mradi haujafika na wakati nikiwa mimi kiongozi hapa, madhara mojawapo, kwanza moja, watoto walikuwa wanaweza wakabakwa huko chini, watoto wa kike. Halafu pili, milima, maji yenyewe yanapatikana bondeni, kwa kutokana na ile milima wanaweza kateleza kavunjika. Kwa madhara yalikuwa makubwa sana. Na madhara mengine, haya maji yalikuwa yanapatikana huko chini yalikuwa sio salama, kwa sababu tayari yaliweza kusababisha hata matumbo, watu wanakuwa magonjwa ya mlipuko. Unakuta watoto wanakuwa hospitali baada ya kwenda shuleni, basi wanakuwa hospitali mara nyingi.
Ni kweli nimefurahi baada ya kupata maji haya. Ni kweli wananchi tulikuwa tunapata tabu sana ya kuchota maji au upataji wa maji. Mabondeni huko milima mikubwa, watu wanaumia. Kwa hiyo tumeumia pakubwa, lakini tulipopata maji haya tumefurahi. Tumejenga hata vyoo bora vya kisasa vya kufurahi. Kwa hiyo saizi hata yale magonjwa ya kuhara matumbo, kuuma matumbo saizi yamepotea. Kwa hiyo saizi tunajisikia raha kupata maji yaliyokuwa safi. Kwa hiyo mimi nashukuru serikali RUWASA iliyotuletea mradi huu mpaka tukafikia hatua ya leo hii. Tunawashukuruni sana RUWASA pamoja na serikali. Mimi niwapongeze sana.
Huduma ya mradi wa maji au huduma ya maji, kabla mradi haujaja, watu walikuwa wanaenda kuchota mtoni. Kwa hiyo ulikuwa ni mbali mrefu kutembea. Wananchi kwa huu mradi mpya kwa sasa nafikiri wanaufurahia kwa sababu umbali ule wa kwenda kuchota mtoni umeshapungua, na sasa mita 100 hadi 200 mtu anapata maji na safi na salama. Mimi ni ishukuru RUWASA na serikali kwa kukamilisha huu mradi, kwa sababu tayari mwanzo wa mafanikio tumeshauona kwamba watu wanatumia maji ya bomba, japokuwa kuna changamoto za vituo kuwa mbali kidogo, lakini najua tutajitahidi kwa sababu tutaanza kutumia maji yakishakuwa chini yetu. Tuna mikakati ya kuhakikisha mtu analipia, tunaongeza vituo vingine.
Na mpaka kufikia hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Usikose kutazama kipindi kijacho. Tutakuwa kanda ya kaskazini ambapo tutaweza kujionea hali ilivyo ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Hadi muda mwingine, asanteni na kwaherini.
Tunawashukuru RUWASA kwa kutuletea maji karibu.